Jana ilikuwa Father's Day.
Ilikuwa siku ya baba eh?
Eh.
Oh, yes.
Eh? Ulifanya chochote labda?
Angalia hata kwenye mitandao, mi sijui hata watu wengi wana matatizo gani na baba zao, hususan watoto wa kiume. Yaani kuna vitu ambavyo vinatokea katika hii Tanzania, unajiuliza wazazi wa kiume waliwakosea nini?
Yaani nini?
Na wengi hata walioposti ni watoto wa kike.
Yeah.
Angalia, tufuatilie utaona.
Au nyie hamna muda?
Lakini amna, unajua kuna mambo mawili. Ukiangalia siku ya mama duniani, watoto wa kiume na wa kike wote huwa wanaposti.
Imepewa kipaumbele sana. Mm.
Lakini siku ya baba watoto wa kike, yani nyinyi ndio mnaposti zaidi akina baba.
Mm.
Unaweza kukuta jana mdogo wangu kamposti mdingi, lakini mimi sijafanyaje, sijamposti.
Mm. Mm. Hujamposti.
Na hii ipo sana katika Afrika hususan Tanzania.
Ai.
Sasa kwa nini kuna mambo haya mawili?
Eh.
Kuna sehemu baadhi ya madingi zetu walizidiwa ujanja na mamaza.
Mm.
Kwa mfano, unakuta mshua anaacha hela mezani pale, bana, hii utampa zungu la ya daftari ya nini.
Mm. Ah, hasemi kwamba hii nimepewa.
Mshua kajichenga piu, maza akinipa ambia baba yako yuko bize tu uko ba mwanangu baba, na kumbe ni hela mshua, ila yeye anavo.
Mama yangu.
Wamaza wengi wana hiyo, hiyo ni ya kwanza. Yaani hiyo wamaza wengi wana hiyo.
Ai.
Yaani mshua anaweza hata kama amemsachi kabisa mshua mfukoni kaingia kabisa, lakini akikupa ile fedha akwambii mwanangu, hii ni fedha ya baba yako, chukua, baba yako amekupa.
Mm.
Ni wamaza wachache sana, ni wamaza wachache sana.
Hasemi. Mm.
Ila baadhi anakupa ile hela lakini anamkunguta dongo dingi, na kama dingi ndo anagusa hapa kidogo, babako ni wapombe tu mwanangu, chukua hata shilingi 5,000 fanya moja mbili hela ya dingi.
Mm. Wala hajali. Mm.
Wa pili, single mothers pia baadhi yao wanaharibu sana watoto wa kiume.
Mm. Mm.
Hata kama kuna ile inaitwa support, ile child support, yeye anachokifanya hata akipata, unaona babako ametutelekeza hapa, mimi ndo ninapambana, yeye kaoa familia nyingine kwa na wanawake zake.
Mm.
Lakini huo mshua anatoa hela kwa mtoto wake, nyumba ambayo anakaa yeye ndo analipa kodi, lakini huyo mmaza jinsi anavyoiwasilisha.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wengi wa kiume wanakuwa na kisasi kwa dingi, ulinitesea maza 1 2 4 7.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona Father's Day haina umaarufu mkubwa ukilinganisha na siku ya wamama ama siku ya mama kwa Kiswahili fasaha duniani.
Wowote. Lakini bado tunaitambua nafasi ya baba eh?
Ne?
Bado tunaitambua hata kama
Ni kubwa, ni kubwa sana. Ile tatizo sasa, baadhi ya wanawake au baadhi ya wamama jinsi wanavyoichora ile.
haitaki kuaminika. Mm.
Ngoja nikwambie, kuna mfano huu mmoja.
Mm.
Umeleta mada nzuri sana. Kuna mfano mmoja. Tunasema kuna mke mke, mke mke wetu na mke mke wangu.
Mhm. Mke mke wetu na mke mke wangu.
Sasa wenye hii tabia wengi walioolewa, wenye tabia ambazo tunazisema ni mke mke, kwa sababu mke mke iko hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Mke mke akinunua TV, unajua nyumba maendeleo anafanya yoyote, si mwili mmoja.
Yeah, ni mwili mmoja.
Kanunua TV, kaeka sebuleni pale pa, akatokea mtoto kama anataka kuiharibu anaichezea chezea.
Mhm. Ta
Mke mke akimkuta yule mtoto anambia, we tusi, yote hivi hajanunua babako eh.
mama yangu.
Babako yuko busy huko na pombe zako, nimecheza mchezo wangu, nimenunua hiyo TV, kanga nini? Toka hapo. Mke mke.
Mke mke.
Sijui unanisoma?
Eh.
Mke mke, ukifukuzwa kazi mwanaume, ukifukuzwa kazi kama yeye ana kazi,
Eh. Umeisha.
akitoka sebleni pale anampa mtoto hela ya daftari na kalamu, anamwambia, umeona babako amelala huko eh?
Mm.
Ana kitu chochote, babako amelala huko, kasharibu kazini ya nini, mpombe tu wanawake, chukua hii mwanangu, naenda na kupambania eh?
Mm. Mke mke.
Kwa hiyo za wengi ndo anakuwa na ile chuki na mdingi.
Mhm.
Lakini ukioa mke mke wangu, wewe umefukuzwa kazi, umelala chumbani, anakuja na ile hela, anakuambia baba Jakobo, baba Jakobo, sikiliza baba Jakobo, hii hapa 40,000 utawapa watoto baba Jakobo, mimi natoka.
Mm. Mm.
Anakutengenezea ile heshima yako.
Eh.
Baba Jakobo, unaenda pale sebleni, wewe nani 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 nani, Mohamed Skawa Mustafa, unawapa hela pale, shughuli inakuwa imefanya
We, njoo. Kwa nini Mohamed? Imeisha hiyo.
imeisha. Hey, huyo mke kwa hiyo tofauti ya mke mke wangu na mke mke.
Mm.
Unacheka nini?
Hapana.
Majina. Majina si yako mengi. Wewe Mohamed, yako hapo hapo. Nani wewe? Skawa? Mustafa?
Chukua hiyo.
Nani? Nani? Unakuta una mtoto wa kike mmoja, Glory.
Ai.
Umemaliza mchezo. Hapo sasa ndo tofauti kati ya mke mke na mke mke wangu.
Mke, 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 mke wangu. Sawa, nimeelewa hiyo tofauti.
Wewe ni nani hapo? Wewe ni nani hapo?
Kwa kweli bado sijawa sasa, natamani kuwa mke mke wangu.
Unatamani kuwa nani?
Lakini sasa hivi viumbe siku hizi, nye viumbe lakini
Amna, ukijitahidi kuwa mke mke wangu, Mungu anakupa kufanana naye. Kwa sababu pia unatakiwa kuna ndio hivyo, kuna mume mume.
Kwenye vikao vyetu wenu ukatoa 40,000, si hatunaga hata hela, si hatuna hata 100.
Hatari.
Hatunaga hata hela.
Unamkabidhi baba pale, kafukuzwa kazi, hana kitu, unamwambia baba kawape wewe watoto hela ya matumizi, unamtengenezea mume wako ile heshima. Shida pia wanawake wengi sasa hivi hawakai na bibi zao, kwa sababu hata yani ukiachilia mbali wanasema sijui somo, lakini kuna jinsi wanawake wa zamani, kwa mfano bibi zetu, hata mama zetu pia baadhi yao hawajafundishwa.
Ni kweli. Hatuna muda.
Bibi zetu zamani walikuwa kabla hawajaolewa wanakaa. Ndio maana sikiliza Viki, unaenda kuolewa na Cholo, familia ya kina Cholo iko 1, 2, 3, 4, kaishi hivi hivi.
2, 3.
Mwanaume akija na sura hii mpokee hivi, akija vile mpokee hivi. Sasa hivi wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa
Haya basi yaishe. Ndo tumefikia huko. Tuko tunazungumzia swala la Father's Day.
Shaanza kutoa usomo
Basi. Basi sasa.
yani.
Sasa hapa hadi mimi utaanza kunipa yangu. Basi yaishe. Yaishe kabisa. Tumemaliza.
Morning Bantu.